Eyo, mambo vipi fajetu wa Fetty Media? Nikwambie ni muda mwingine kabisa tulivu tunakutana hapa Fetty Media kwa ajili ya kuhabarishana habari moto moto zinazokuwa zinatokea huku na kule, tunakusogezea moja kwa moja kupitia channel yako pendwa kabisa ya Fetty Media. Bana, kama ndio siku yako ya kwanza kabisa unafungulia au una tune au una view Fetty Media, cha msingi tu ni kusubscribe na kuturn on notification. Ukifanya hivyo vitu viwili inakuwezesha wewe sasa kuwa member of Fetty Media, unakuwa katika geng yetu au vipi? Geng ambayo inakuletea habari kubwa, habari tofauti tofauti za michezo, burudani hapa na pale, tunakusogezea kupitia channel yako pendwa ya Fetty Media. Usisahau kutuma link kwa marafiki na yeyote ambaye unadhani ana deserve kupata habari moto moto zenye uhakika zake ambazo hazikeri wala haziboi kutoka kwetu Fetty Media. Na leo kuna jambo kubwa ambalo limetufanya wana Fetty Media tuwepo tena tusikie mida hii hapa kutoka sehemu fulani tulivu kabisa. Jambo lenyewe ni kuhusiana na mwanadada maarufu sana nchini Tanzania, mwanadada ambaye amezaa mtoto mwenye umaarufu wake, ukiachana na umaarufu wa mama, pia hata mtoto wake pia amebahatika kupata nyota ya umaarufu mkubwa sana hapa nchini Tanzania. Namzungumzia Mama Paula. I hope everybody wanamjua huyu mtu, ni mwanatasnia ya filamu, ni mkongwe kipindi cha Kaole na nini, ameanza kuigiza since movie Bongo Movie zinaanza, yeye akaingia kwenye masuala ya Bongo Movie. I hope kuna mambo mengi sana ni kimzungumzia mwanamama huyu, mnajua, aidha kuna mengine ambayo hamyajui, basi cha msingi tuone moja kwa moja, na yote yote ni habari kubwa ambayo inatikisa sasa hivi kwa mitandao ya kijamii kuhusiana na kile kitu ambacho amekizungumza kimewacha watu midomo wazi. Why? Ndugu yetu anazungumza hivi, especially yule ni hivi na hivi. Cha msingi tuna moja kwa moja, niko na mwenzangu afika jina JRC, moja kwa moja tutakudondoshea habari hii moja kwa moja kiundani zaidi. Bro, vipi?
Ah, poa poa, vipi?
Safi safi, mishe vipi?
Ah, kama Mungu anasaidia, tunaishi, tunakomaa, Mungu mkubwa. Yeah. Yeah.
Unazungumziaje kwanza mambo ambayo yanaendelea kwa sasa hivi mitandao? Tumeona mitandao ya kijamii imekuwa out sana, tunaona mwanzilishi wa mitandao ya Facebook, Instagram, Meta pale kaongeza mtandao mwingine mkubwa tu ambao watu yani wameupokea kwa kubwa sana. Wanakuambia imeleta mapinduzi hata kwenye upande wa Twitter, na hiyo imekuja kuipindua Twitter. Apart from that tunaona Diamond ngoma tu ngoma, tunaona yuko studio nao wako wana shoot, yani mambo mengi mengi ambayo kidogo yameacha watu midomo wazi, wanafikiri huu mwezi umekuja na neema gani? Na yote ya yote bwana, kuhusiana na mwanadada Kajala Masanja.
Ah, kiufupi ni kwamba saizi mitandao ya kijamii imekuwa ni kama ofisi. Mtu anatumia mtandao wa kijamii kuingiza hela, kufanya biashara mbalimbali, ushaona? Na ndio maana unakuta watu wanabase sana katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo mtu anakuwa anabase sana, anakuza akaunti ili apate matangazo, apate nini, masponsor. Mwisho wa siku apate watu kwa promo. Yaani vitu vingi sana ambavyo vinafanyika katika mtandao wa kijamii, ama mwenyewe kujipromo, ushaona? Kwa issue ya Kajala mimi nimeisikia na naweza nikasema ni kitu kizuri ambacho anataka kukifanya. Yeah, kwa sababu ukizingatia yeye ni mzazi yule, ana familia, kwa hiyo mtoto anamuona, kwa hiyo hataki mtoto wake apite nyendo zile yani. Yeah.
Bwana, moja kwa moja tuki deep down katika hii habari tunakutana na maneno ambayo amezungumza mwanadada huyu Kajala Masanja kutokana na ile tattoo ambayo alikuwa ameichora ya wapenzi ambao walikuwa washapita, wamedate, walipendana na mwisho wa siku kuishia kuchora tattoo. But kitu ambacho amezungumza kwa sasa, kamwe hatakuja kuchora tena tattoo ya mtu yoyote yule katika mwili wake. Lakini kuna jambo lingine ambalo alifunguka kwamba alituonyesha kuna tattoo ambayo ni ya rafiki yake kipenzi sana ambaye tunaona wametoka mbali, wamesaidiana katika shida na raha kipindi hicho hapa na pale, kutolewa gerezani hivi na vile, ya Wema. Na amesema tattoo ambayo aweza kaitoa ni ya Wema Sepetu kutokana na wao ni washikaji wa kitambo na wamepitia mambo mengi sana na wamesaidiana katika shida na raha. Tukija kwa upande huo wa Kajala kusema kwamba kamwe hawezi kurudia kabisa kuchora tattoo ya mpu, yani ya kuchora tattoo ya mwanaume mwingine katika mwili wake. Unadhani hii anaongea tu kwa sababu penzi hajamkorea, hajapata mtu wa kupendana naye kama ambavyo alikuwa date na huyo Harmonize na wengine waliopita, au ndo kweli ameona matokeo sasa ya tattoo aidha anakuja kwa mabaya katika mwili wake kipindi hichi ambacho hawako tena huyo mpenzi ambaye alikuwa amemchora?
Binafsi mimi naonaga tattoo sio upendo. Kwa hiyo yani niseme si ni kitu gani ambacho kinawapelekea watu wakaamini mpaka kwamba wakichorana tattoo ndo kwamba wanapendana. Hakuna kitu kama hicho. Wamechorana lakini washaachana. Yeah, kifupi ni kwamba upendo wa kweli uishi tu moyoni. Na unapokuwa unafanya vitu kama hivyo, naye mwanao pia anaweza kavilisi hivyo vitu. Kwa hiyo ni vitu vibaya sana mama anafanya. Kama ameshtuka mapema ni jambo zuri sana. Kwa Kwa sababu anaweza akajikuta anachora mwili mzima kama Lil Wayne, anachora tu watu. Na ukija kuangalia list ya watu ambao wamepita, kumbe mama amepita na watu wote hao. Kwa hiyo inakuwa ni kipengele. Yaani bora asichore kama alichogundua amekigundua hicho, asichore tena matatu. Yeah.
Na pia kuna kitu ambacho amezungumzia kuhusiana na Wema Sepetu, juu ya tattoo ya Wema Sepetu kwamba aweza akaja kuitoa sababu anaona ni mtu ambaye ni rafiki wa karibu sana toka mwanzo, wako pamoja, mchambo mengi sana hapa na pale. Kwa upande wako unazungumziaje swala la yeye ku appreciate tattoo ya Wema Sepetu na kusema kwamba hawezi akaifuta katika mwili wake?
Mimi hapa ni jambo zuri kwa sababu yeye ameona kitu rahisi kumkumbuka ndugu yangu hapa ni kuchora tattoo, ni kitu kizuri alichokifanya. Ya, kuna mwingine anaweza akaandika tu kwenye daftari au akamwandika kwenye nini, kwenye wanasemaje Ya.
Tayari.
Kwa hiyo ni jambo zuri. Kama yeye ameona ni muhimu sana kumweka katika tattoo fresh, lakini mimi tattoo siamini kama ni upendo ama ni nini. Upendo wa kweli unapatikana moyoni. Mtu anaweza kuchora tattoo lakini hakupendi, anakuzuga tu mali ya kuchukulia hela zako. Ya, kiufupi ndio hivyo. Tuache kuchora matatu mama zetu, dada zetu sijui, kwa sababu watoto wenu wanakuwa wanaiga vile vitu ambavyo mnakuwa mnavinani. Naye atakuwa kumbe na mimi nikipata mpenzi nachora. Kwa hiyo anajikuta mtu umejichora kama wakina Lil Wayne huko, wakina Wiz Alpha. Unaharibu tu ngozi aisee. Mwisho wa siku unapata makansa tu.
Lakini tukiona unazungumzia kidogo wao sio tattoo zile za mapenzi mapenzi, no tattoo mara kachora mnyama, mara sijui kitu gigo, mara jicho la nani nani.
Ya, yani nimesema tu mfano, unaweza ukajikuta ngozi zimekuwa kama za kina Lil Wayne huko, wakina
Yeah. Na pia kuna wengine ambao inawapelekea kuchora tattoo mpaka sehemu za siri. Una lipi la kuongea kuhusiana na hili?
Hiyo nzito sasa. Hiyo ni nzito hiyo. Da, aisee, hiyo ni hatari. Sasa sijajua ni shida ni nini. Kwamba ili wewe nakumbukana kipengele. Ila mimi siamini sana katika tattoo. Alafu wanakuambia pia tattoo pia ni dhambi. Kwa hiyo wapunguze dhambi hizo ambazo hazina sababu yani.
Vile vile pia tumeona ukaribu wa Wema Sepetu na Kajala kiasi kwamba kwa sasa hivi yani huko hawako karibu sana. Nadhani pengine kutokana na wao kuingia katika mahusiano yao, au nadhani pengine kuna kitu ambacho kimepelekea wao kutokuwa karibu kama mwanzo.
Unajua pindi mnapokuwa mnakuwa, kila mtu anakuwa busy na maisha zake, siku zinavyozidi kwenda. Unakuta hata mwenyewe kuna marafiki ambao uko nao, lakini saizi umetengana kutokana na harakati za maisha. Katika utafutaji babu, kuna vitu vingi sana. Siwezi nikasema kwamba ukaribu wao upo vipi au upo vipi. Pengine sisi tunaona tu mtandaoni, ila huko live wanakutana sana. Yani unakuta wanaposti huko wamekaa. Sisi tunaona Kajala sasa hivi yupo sehemu fulani au fulani yupo sehemu fulani, kumbe wao ni muda mwingi sana wanashinda pamoja, ni watu ambao wapo karibu, lakini hatujui kwa sababu waishi maisha ya kimtandao karibu wao. Ndio hivyo yani.
Okay, lolote la kumalizia juu ya Feti wa Feti Media?
Kumalizia tu ni kukumbusha mtazamaji wa Feti Media ambaye anatutazama ama kutusikiliza ni kusubscribe na kubonyeza alama kengele ama notification ili aweze kuwa mtu wetu wa kwanza zaidi kupata habari zetu. Lakini pia kule Instagram tunapatikana kama Feti Media. Akitufollow atakuwa ametisha kinoma noma.
Asante sana.
Asante.